Ya comedian ambao walikuwepo ndani hapa, niambie.
Ah, bwana nashukuru Mungu. Jambo kama mlivyoliona basi tunashukuru Mungu limeenda vizuri. Basi ni jambo la kushukuru.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii wakubwa, labda umeonaje mlolongo mzima kuanzia category, kuchaguliwa kwa hao ambao wamepewa tuzo, na una neno gani kwa usiku wa leo?
Naam. Naam. Ah, mimi nimefurahi kiujumla kwa sababu ni tuzo ambazo hazijawahi kufanyika za comedy kama comedy. Kwa hiyo nimefurahi, lakini lililonifurahisha zaidi zaidi ni la kuona mzee wetu mzee Majuto amekumbukwa. Kwa hilo ndo jambo ambalo limenifurahisha kwa sababu mzee wetu siku zote watu hawakuonesha thamani yake, lakini leo ameonesha thamani ya mzee wetu Majuto, na ni kweli yeye alifungua njia. Hilo mimi yani katika tuzo lilonifurahisha zaidi ni ile, kusema ukweli kabisa. Nadhani hata watu wengi sana watakuwa wamefurahi kuona hivi. Naam.
Na umeonaje setup yenyewe ya tuzo tangia zinaanza mpaka watu wanapokea tuzo, lakini uwepo wa Mheshimiwa Rais ndani, umeonaje na umejisikiaje wewe binafsi kama msanii wa comedy?
Naam. Naam. Ndio maana nikasema ni jambo zuri, ni jambo zuri sana kwa sababu Mheshimiwa Rais kwanza kuhudhuria tuzo, mimi nadhani ndo mara ya kwanza kiukweli kabisa. Kwa hiyo inaonesha ni jinsi gani wasanii wa comedy tunafanya kazi nzuri, zinaonekana hata kwa waheshimiwa pia. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa mama yetu kutokea hapa leo hii, inatupa motisha na sisi tuendelee kufanya vizuri zaidi.
Na ni tuzo gani ambayo imekufurahisha zaidi kwa wale ambao wamepokea tuzo usiku wa leo?
Ah, nimesema zote, watu wote wamenifurahisha, lakini ilonifurahisha zaidi ya mzee wetu Majuto kukumbukwa ni kitu kizuri sana. Mimi naamini kama ulikuwa unasoma watu wote waliohudhuria hapa, kila mmoja alipenda kiukweli zaidi. Kwa hiyo inafurahisha. Kwa unaona kuwa hata mimi siku yote naweza nikaondoka lakini nikathaminika. Kwa hiyo ni jambo zuri kiukweli.
Neno lako.
Ah, neno langu kwa walioanzisha hili jambo kama alivyosema Mheshimiwa Rais, wasikate tamaa, waendelee kufanya na mwakani tuone jambo kubwa zaidi ya hili tuliloliona leo.
Ila maneno ya watu wengi wanasema waliopewa kipaumbele ni wasanii wengi wa Cheka Tu.
Naam. Naam.
Hilo unalithibitisha vipi kwa upande wako?
Ah, ndio maana tumesema kwa sababu jambo limeanza, kwa hiyo wataboresha zaidi mimi nadhani mwakani. Kwa hiyo tusiseme chochote kwa sababu pia mimi naona kilichotokea hapa ni support kubwa, kwa sababu kama hivi komedi yetu imenyanyuka na mpaka rais amefika, na rais pale tuliona alivyozungumza, ametoa mawazo yake. Kwa hiyo na imani mwakani wataboresha zaidi. Kama kuna mapungufu madogo madogo, mimi nadhani wataboresha zaidi.
Mimi naamini wewe ni legend, ni mkongwe, lakini katika ulegend una tofauti na kidogo na kina mzee au Majuto, kina Kingwendu.
Naam. Kingwendu, naam, naam.
Hivi nyinyi mweko katika kategori gani kati ya Tin White, Mkojani, wewe Masantula?
Naam. Ah, mimi niseme ni kizazi ambacho cha katikati. Sisi ni watu wa katikati. Umeelewa? Kwa hiyo kwa baada ya kina Kingwendu sisi ndo tulikuja. Na sasa hivi wamekuja hawa wadogo zetu. Kwa hiyo tuseme sisi ni generation ya katikati baada ya kutoka kina Kingwendu.
Kila la heri, kila la heri.
Naam, asante sana. Naam.
Za msimu huu katika hii kategori ya generation ya katikati, unahisi imetendewa haki au kuna upande ulianza wa hizi generation ya sasa wakaruka kaenda generation ya mwisho?
Naam. Naam. Ah, ndio maana nikasema kidogo kuna tuseme kama kuna mapungufu kwa sababu jambo limeanza. Kwa hiyo tuombe Mungu mwakani waboreshe zaidi. Lakini kiukweli kwa upande mmoja kwa watu ambao walikuwa kwenye movies, kwenye CBN wakina sisi, kweli niliona kuna mapungufu kwa sababu nimeona wasanii ni wachache sana walioshirikishwa. Kwa sababu nikiangalia haraka haraka nimemwona tu pale Kingwendu, Bambo, nilimwona Tin White, niliona Maufundi, lakini asilimia kubwa ni kizazi cha sasa hivi, na maana umeshaelewa wadogo zetu.
Ndio.
Kwa hiyo wajaribu kuangalia, kwa sababu mimi ninachoamini tuzo kama hizi so kuangalia tu nani, yani comedy kwa ujumla ni sanaa kwa ujumla ya comedy, yani usiangalie labda hivi hivi, waeke kwa ujumla.
Kwa ujumla.
Kwa hiyo waboreshe katika hicho kipengele, wachukulie kwa ujumla, ina maana ni iwe kitu kimoja, kusiwe kuna tabaka labda hivi hivi, wachukue kwa ujumla.
Kwa ujumla. Sawa sawa.
Yani hiyo sababu mimi naamini kuna mashabiki wengi watakuwa nao pia wana question mark, wanajiuliza kwa nini imekuwa hivi, kwa nini hawa kwa chache.
Shukrani sana. Wanashangaa kweli.
Naam, kwa hiyo waboreshe, wajitahidi kuboresha kama alivyosema Mheshimiwa Rais, mwakani wasikate tamaa, waendelee kuboresha zaidi. Naam.
Na kulikuwepo na mkanganyiko katika hizi collaboration bula za comedy.
Naam.
Watu wengi waliozungumzia walitegemea labda wale ma legend Mtanga na Bambo wanaweza kapewa labda tuzo la umoja, lakini imekuwa tofauti.
Naam.
Mtazamo wako kwa wewe?
Ndio maana nikasema wajitahidi kuboresha, kwa sababu ukimzungumzia kama Kingwendu na Mtanga au Bambo na Mtanga usifanye mchezo. Najua hawa watu hata mimi nimewakuta na wanafanya korabo muda mrefu sana. Mimi naamini kuna wakati tuwaheshimishe kaka zetu waliofanya Fanya hii tasnia kama walivyomheshimisha Majuto. Kwa hiyo wasisubiri mpaka mtu afe ndo wamheshimishe.
Sasa
Kwa hiyo wajaribu kuboresha.
kwa upande wako, kutokana na tuzo ya mwaka, kutokana na hizi tuzo za mwaka huu, inakupa moyo wa kushiriki mwakani?
Niambie. Naam. Ya, kama wakiniweka nitashiriki.
Mwaka huu ni kitu gani kilitupelekea mpaka usiwe katika category?
Sijajua wao waandaaji, sijajua, ndio maana nasema naamini mwakani wataboresha, kwa sababu sio wewe unavyoniuliza mwandishi, watu wengi wameniuliza, na hata ukiangalia kwenye Instagram wanauliza kwa nini Lingwa hayupo, kwa sababu
Hayupo kwa sababu hata kwenye digital Instagram yako inafanya vizuri sana.
yap, kwa sababu ukiangalia kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu, kiukweli kabisa ukiangalia nimefanya vizuri sana katika upande wa kwenye online.
Online kwenye digital.
Nimefanya vizuri sana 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 sana, na mpaka sasa hivi naendelea kufanya vizuri sana.
Sawa.
Kwa hiyo mashabiki wanakuwa na question mark. Kwa hiyo kwa kupunguza hivi vitu wajaribu kuboresha mwakani.
Na.
Wajaribu kupitia pitia kila kipengele.
Kila mmoja aweke katika nafasi yake.
Yap, yani ile itakuwa jambo zuri sana kusiwe na ukakasi, wasiharibu jambo hili.
Kusikuwa na ukakasi.
Kwa hili wasiharibu, wajaribu kuboresha zaidi.
Kusiwe wasiangalie upande mmoja tu wa hizi upcoming. Unaona upcoming kama ndo walipewa sana kipaumbele.
Naam. Ndio hilo anasema changamoto, kwa wajaribu kuboresha, kwa sababu nia na madhumuni ni kusapoti comedy ifike mbali zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hili tusiharibu, kwa sababu ikiwa hivi na maana mashabiki wataingia kwenye question mark.
Ndio.
Kwa hiyo wajaribu kuboresha zaidi ili jambo hili liende viral zaidi.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Sawa.
Hapa na tayari nimekutana na familia ya marehemu King Majuto ambapo leo wamepata tuzo ya heshima kwa mzee Majuto kwa namna yake kwa kuhudumu kazi nzuri enzi za uhai wake, na tuzo yao ina thamani ya milioni 30 pia. Habari zenu?
Salama kwema.
Wewe ningependa kufahamu kwanza jina lako.
Naitwa Rajab Rashid Mohamed, mjukuu wa kwanza mzee Majuto.
Na wewe?
Mimi naitwa Bilal Amri Asmani, ni mtoto wa Mzee Majuto na ndo mrithi wa kazi zake.
Leo tumeona kilichotokea hapa kwenye Tanzania Comedy Awards ambayo imefanyika hapa na Mheshimiwa Rais ndio alikuwa mgeni rasmi. Ni kitu gani kama mtoto wa marehemu Majuto ambacho kimekufurahisha na kukuvutia kwenye tuzo hizi?
Kwa mimi kilichonivutia na kunifurahisha kwamba ni jambo zuri na ni jambo ambalo limefanyika kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Tanzania na kwa Afrika kiujumla, yani haijafanyika kokote, kwamba hii itapelekea kutoa sapoti kubwa kwa wasanii wa comedy wazidi kufanya vizuri, tuzidi kupata vipaji vizuri vya wasanii wa comedy.
Na wakati inaonyeshwa clip fupi za marehemu Majuto jinsi alivyokuwa akihudumu, lakini pia watu mbalimbali walikuwa wakihojiwa Tanga na Salama Jabri kwa namna yake. Wewe ulikuwa kwenye hali gani ndani ya ukumbi?
Kiufupi nilijisikia vizuri sana. Nimejisikia vizuri, yani ni kitu ambacho mimi pia kimenitia furaha sana kwa sababu ile ni heshima, ile ni heshima kubwa mno.
Na ilivyokuja surprise kwamba anayekwenda kupewa tuzo ni marehemu King Majuto, kwa upande wenu kama familia mlipokeaje?
Kusema kweli tunashukuru sana, kwanza tunashukuru sana viongozi walioandaa hii tamasha, tunashukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, tunashukuru jopo zima lililoandaa ile show, kwa sababu sisi hatukutegemea kama itakuwa hivi, lakini kwa sababu imeshakuwa, tunashukuru na tunasema ni wameona mchango wetu kwao, ndio maana wametupa hii heshima. Kwa hiyo tunaomba tuseme bwana, tunawashukuru wote walioandaa, wote walioandaa tunawashukuru, na Mheshimiwa Rais pia tunamshukuru zaidi.
Neno lako la mwisho.
Neno moja kwa tasnia ya filamu kwa ujumla, yaani hii ni kwa wasanii wote ambao walishawahi kufanya kazi na mzee. Mimi nipo na mimi ni kijana Mzee Majuto na nafanya kazi ambayo alikuwa anakifanya mzee wangu na kipaji chake chote nimerisi mimi. Sasa kuna namna wananiona nini nafanya, ila support inakuwa hakuna. Kuna ambao nisha kuwafuata kuomba support kwa ajili ya hii kazi yangu, lakini hawakuonyesha mshikamano wa kuja kunisapoti. Sasa ukiangalia mzee, kuna namna aliishi nao vizuri tu, aliishi nao vizuri na akawasaidia baadhi yao wingi tu, ila ningewaomba yani waangalie waone kama na mimi nafanya na waje wanisapoti. Hicho.
Asante.
Asante.